Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi, na hii unayotazama sasa ni Wasafi Media. Leo nipo na Kaka Sele na nimemtafuta Kaka Sele mzie. Wewe ni shabiki wa mpira wa miguu Tanzania na umekuwa ukichambua masuala kadha wa kadha ya mpira.
Ni kweli. Yeah.
Haji alikuwa Simba, ametoka Simba na leo tunashuhudia Haji anatangazwa kuwa Yanga. Wewe kama shabiki wa soka la Tanzania umelipokeaje? Unazungumziaje swala la Haji Manara kwenda Yanga ukiwa kama shabiki wa mpira wa soka Tanzania?
Mimi naweza kusema kwa upande wa maslahi ya kimaisha unasema hamna alichokosea, kwa sababu amekwenda kutafuta riziki na tumeona sisi tunapiga kelele mtaani, lakini yeye kaongezewa posho nyingi sana, mambo mengi mazuri yamemtokea upande wake. Yeye hataumizwa na mambo ya miamala tena, hataumizwa na mambo tena ya tozo si na vitu vingi, yeye atakuwa na raha sababu ana hela. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi nasema hongera, kwa sababu duniani mwisho wa siku pesa ndio kila kitu. Pesa inahamisha milima, lakini kwa upande wa utu, ubinadamu, umichezo na ustaarabu mwingine, Simba na Yanga ni itikadi, sio siasa, bali ni chama unahama. Simba na Yanga ni kama kabila kwa sisi wa Tanzania. Tofauti na dini, unaweza kusema dini na ama dini, sababu dini imekuja na majahazi eh? Lakini kabila tumezaliwa nazo, unazaliwa na kabila yako, huwezi kubadilisha kabila. Kwa hiyo Simba na Yanga ni kabila zetu. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kuna mtu anaweza kuhama kabila eh? Kwa hiyo mimi nachoona ni kwamba labda Haji amethibitisha maneno yangu mimi binafsi, nilikuwa nimeongea mara nyingi kwamba Haji huyu sio mwenzetu, kwa sababu kuna muda mpaka benchi la ufundi anaingilia, akawa anafikia muda anatukana watu. Washabiki wenyewe wa Simba, sijui watu wa Yanga watampokeaje, lakini washabiki wenyewe wa Simba ambao kimsingi ndio wamemfikisha hapa, alishawahi kuambia kama ni omba omba, kipindi anazindua perfume zake, wakasema mbona aje tukoli kusemea timu, huji kutoa hamasa eh? Akasema mimi siwezi kuja bana, mimi na mambo yangu ya perfume, nyewe kwanza watu wenyewe mnatumia teknolojia shilingi 70,000, sehemu yake ya maisha, kwa sababu kumbuka baba yake ni Yanga. Mimi niliwahi kuongea kwamba Haji kwanza si rahisi kuwa Simba, lakini bahati mbaya watu wenye maono kama sisi tulikuwa tukiongea, watu wengi wanatoa kama ni wasaliti, wajinga, wapumbavu, kumbe wao ndio wajinga. Lakini kumbuka hata mdogo wangu Diamond aliwahi kuongea kwamba timu yetu ya Simba iwekeze kwenye kuwa brandi wachezaji wetu, sio wasemaji, kwa sababu kwanza sijui msemaji ni nini maana yake. Man City, Madrid wako vitani kumgombania msemaji, au Mazembe sijui AS Vita si wako vitani kumgombania msemaji. Msemaji ni ujinga ambao sisi tumejivalisha tu kwamba, lakini kwa sababu nini tumejivisha upofu na ujinga? Kwa sababu kwamba mafanikio ya Simba ndio mafanikio ya Haji, na mafanikio ya Simba hayaja kwa mdomo wa Haji, yamekuja kwa pesa ya Mo. Kwa sababu kumbuka huyu Haji alishakuwepo Simba zamani, kizazi kina Veva, Simba ambayo inaishia kuwa ya nne ya ngapi, hamna alomjua Haji.
Kaka Sele, unataka kusema unabeza hamasa ya Haji Simba?
Siwezi kubeza hamasa sio ya Haji, ya mshabiki yoyote wa Simba, sababu naamini mshabiki wa Simba mchezaji wa 12 kwenye timu. Kwa hiyo Haji ni miongoni mwa mashabiki wengi wa Simba. Haji katika Simba mchango wake ni mdogo sawa na kucha kwenye mwili. Mwili kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kina kazi, lakini huwezi kufanisha umuhimu wa kidole, mkono, mguu na kucha. Mtu anaweza kukata kucha na maisha yakaendelea, au kucha hata isiwepo na mtu yani kikucha si lolote ni.
Yanga wao ndo wanataka kucha hiyo hiyo ndo wanaitaka, inawaumiza nyinyi kucha kuondoka.
Sisi sasa tungekuwa tushamfukuza. Mpaka hapo sasa kama tushaamua tambara la deki halina kazi, tushafukuza. Kwa hiyo hakituumi, ila kwa mtu mwenye akili timamu, hata mashabiki wa Yanga mimi nimeshakaa nao, mashabiki wa Yanga ambao wana akili zao. Wanasema tungeweza kununua mchezaji mzuri kwa kutusaidia uwanjani. Huyu tunamnunua msemaji, nimekwambia ulishasikia timu kama Madrid, si Manchester, Oliver, msemaji wake unamjua? Simba imetukuta ambacho tumekipanda wenyewe kwamba tulimbrand Haji wenyewe. Simba ilipata matokeo mazuri kupitia hela za Mo, ikafikia muda tukamsahau mpaka Mo. Simba imeweka rekodi za kihistoria kupitia akili ya Barbara na elimu ya Barbara, tukamsahau mpaka Barbara, tukasahau mpaka makocha, tukaamini kwamba Simba inafanikiwa kwa jeti ya Haji ya kusema wa inda. Sasa hiyo wa inda basi ichukue Ihefu, ichukue Gwambina, icheze na El Ahly, alafu sema wa in Mwanza, wa in Ihefu, uone kama itatoboa. Ya Simba kufanikiwa.
Wo in da ni moja kati ya slogan ambazo alikuwa anakuja nazo Manara Kutoa hamasa kwenda kwenye mchezo, na tumeona slogan za Manara zilikuwa kidogo zinaleta hamasa kweli kweli kwa mashabiki wa Simba na hata kwa wachezaji wa Simba, jambo ambalo lilikuwa linapelekea kweli mnapata ushindi. Leo unazidharau hizi woi da.
Hazina maana yoyote kama tungekuwa hatuna kina Chama hapa, hatuna kina Konde Boy, hatuna kina Joash Onyango, hatuna kina Mugalu, hatuna kina Kagere, zina maana gani? Kwa sababu wanaocheza mpira na wachezaji mpira wazuri. Wachezaji mpira wazuri tumewapata kupitia hela za Mo.
Kuna wasema Yanga wanasema wamelamba dume.
Ni kawaida yao. Mnaweza kusema kitu kimoja, miongoni mwa mitaji mikubwa ya viongozi wa timu zetu za mpira ni aina ya mashabiki tulionao. Nimekuuliza kitu kimoja, wazungu wanajua habari ya msemaji? Hawajui. Leo hawa watu unakaa eti unashindwa kuwa na akili timamu ya kufikiria kama timu inaundwa kwa ajili gani. Eti unawaza kama timu ni msemaji. Haji anacheza namba ngapi? Anakupeni hamasa,
Haji ni kama shabiki, na shabiki wewe mwenyewe umesema ni mchezaji namba 12, anaweka hamasa kufa na kupona, wonda ni moja kati ya hamasa ambazo alikuwa anakuja nazo Haji. Sasa leo mbona unabeza tena shabiki?
lakini mahudhurio, shabiki ni mchezaji wa 12 akifika uwanjani.
Unambeza shabiki kwenye mpira?
Umeelewa? Akiwa nje ya uwanja asijihesabu hivyo. Uwanjani pale ana ndo mchezaji, mshabiki wa nje ya uwanja sio mchezaji wa 12. Lakini bado yani point yangu iko pale pale kwamba Haji ni shabiki wa 12, ni kama mashabiki wengine, lakini nafasi yake pekee ipo pale timu inapata matokeo mazuri.
Watu wanasema Simba Day haipo kwa sababu Haji ameondoka. Ili kwako likoje?
Sidhani kama Simba Day haipo, labda tuseme imebadilishwa ratiba, lakini kumbuka pia Simba ni klabu ambao hapa katikati imeingia kwenye mgogoro huu uliotokea. Haji, nimwambie kitu kimoja, Haji alipitiliza usemaji kwenye klabu.
Nani amemkuza Haji?
Ni pesa ya Mo ambayo imeleta matokeo mazuri ndani ya Simba. Na maana gani? Watu wengi hawajui. Unajua mfano hapa tulipokaa mimi na wewe sasa hivi si mchana. Ikifika usiku patakuwa na giza. Mtu akipita hapa hawezi kutuona. Ila sasa hivi mtu akipita anatuona, wale Sele yule, Niko yule pale, Wasafi wale pale, anatuona. Ikifika giza hatuoni. Ila tukiwasha taa anatuona. Ila yule mtu akiuliza bwana pale unaona nini? Atasema nimeona kina Sele na Wasafi na Niko amekaa anapiga story. Kingine nimeona meza, viti. Kingine atafanya vitu vyote mpaka mbudu, hata majani atasema nimeona majani. Ila hatasema kama nimeona taa. Kumbe bila ile taa asingetuona sisi yote. Kwa hiyo Haji kaonekana kwa ajili ya hata mashabiki wa Simba. Ubora wao umeonekana kutokana na hela ya Mo, kwamba Mo ndio ile taa inamulikia Simba. Mo ni kama ng'ombe na Haji ni kama, au sisi ni kama mashabiki ni kama kupe. Sisi tunamnyonya Mo, Mo hatunyonyi sisi. Ndio maana kipindi Mo hayupo, Haji alikuwepo pa miaka 4 iliyopita kabla ya Mo hajafika. Kati miaka mingapi? Si 6 7 iliyopita. Kati hiyo Simba ipo chini ya kina Aveva. Simba haina matokeo. Ikija moja Morogoro watu hawaendi, ikimaliza ligi ya 4 ya 5 Haji alikuwepo. Nani
Maneno machache sasa, maneno machache kwa wananchi.
watu wa Yanga? Maneno yangu ni kwamba hii ni karne ya 20 na ngapi, wajivue kwenye ile blanketi la ujinga bwana. Wakati mwingine waangalie vitu vya maana, ingawa pia si wadanganyi. Nataka niwaambie kitu kimoja, nataka wajiulize Haji na magoli mangapi Simba. Hapa nataka wajiulize tangu Haji amekuwa msemaji maarufu Simba imewahi kukosa ubingwa?
Mashabiki wa Simba unawaambia nini?
Nawaambia Simba nguvu moja. Ila nawaambia kitu kingine tu, Simba amejaliwa kuwa na manabii kama mimi na mdogo wangu Nasibu Diamond.
Kwa hiyo kaka Sele unamuonya Haji.
Ya mimi namuonya pia namfundisha kwamba katika maisha daima huwa namwambia hakuna kitu kubwa kama heshima, na heshima inaanzia kwenye kulipa fadhila. Mtu ambaye asilipa fadhila afuatafutani na hata mbwa analipa fadhila. Tunamtakia mema, tunamheshimu kwa sababu tumefanya naye kazi kwa kiasi fulani, ingawa naamini sasa yani yeye asijitakaze kama alisaidia Simba, ila Simba ilimsaidia yeye. Yeye hakuwepo, Simba ilikuwepo na Simba itaendelea kuwepo. Cha msingi awaheshimu watu wa Yanga. Asije akathubutu kuwatukana wananchi kama kutukana sisi. Sisi Simba wavumilivu sana. Hata kwenye matokeo na tukifungwa tunavumilia, wenzetu uvumilivu hawana. Mbaya zaidi uwezo wa kufikiri mbali hawana. Ndio maana hii swala la kumchukua yeye ni kutokuwa na upeo wa kufikiri tu. Kama viongozi wa Yanga wangetafakari, mimi naamini wasingefanya jambo, sababu hii ni najisi kwenye familia yao ya wana Yanga. Kutokana na utamaduni wetu sisi kama Watanzania, Simba na Yanga ni makabila. Mtu ahami kabila. Kwa either aje akawa tukosea sisi heshima kutusaliti miaka yote, au kama ni Yanga kweli basi ni mbaya wetu milele. Lakini kama ni Simba, Yanga wajiangalie, kwa sababu wameingiza mtu mbaya kwenye familia yao. Kwa sababu kama alitusaliti sisi ambao tulimfanya mpaka afike hapo alipo, itakuwa nyinyi Yanga ambao hamjampata shilingi moja. Si mnaelewa? Kwa cha msingi Haji mdogo wangu, huwa nakuonya, mdomo wako unaponza kichwa. Huwa unielewi. Nimekuonya mengi, leo hii umedondokea wapi? Kama hujui, ukiamini kama umesimama basi hapo umedondoka vibaya sana, kwa sababu Simba na Yanga ni mapacha. Huwa nakuonya, ni mapacha. Amini usiamini, uliwatukana washabiki wa Simba wakati wa perfume zako kwamba ni watu wasiokuwa na akili, omba omba.
Yanga usiwatukane hivyo. Yanga mimi nawajua hao ni wananchi, watakuja nyumbani kwenu watakukata masikio. Lakini nashukuru tumejua kama wewe kweli ni yellow man. Wewe ni Mr. Yellow Man, haukuwa ready kama sisi. Kumbe wewe ni yellow man. Basi kaa na yellow wenzako Mr. Yellow Man. Yellow Man, asante sana.